Ikaze mwese adukurikiye ahangaha, turi kuri stade ya Kicukiro aho tugiye gukurikira umukino ugiye guhuza ikipe ya Police FC igiye kwakira ikipe ya Gicumbi. Nkubwira ko ari umukino wa Azam Rwanda Premier League. Ikirere nkaba mbona kimeze neza, ubushyuhe bukaba buri mu kigereranyo cya 27 degre Celsius, mu gihe ubuhehere bwo hejuru ari 51%. Kuba imvura ishobora kugwa bikaba bifite amahirwe kuri 52%. Nguko muri rusange uko ikirere gihagaze uyu munsi, bigaragara ko uyu mukino ushobora kuza kuba uba mu gihe ikirere kimeze neza. Nkamubwira ko ari umukino wa kane wa umunsi wa kane wa shampiyona uhuza ikipe ya Police FC n'ikipe ya Gicumbi. Ikipe zombi ziherutse kwitwara neza mu mikino iheruka. Umukino ugiye gutangira mu kanya gato cyane. Huyo ni Captain Jean de Dieu Uwineza, wanawasalimia vijana wa timu ya Polisi. Kipe ziherutse kwitwara neza. Ndabona Claude yari umusifuzi wa mbere uyu munsi, Simba Honore asista wa mbere na Karamizi Rabin umusifuzi wo ku ruhande asista wa kabiri, Nibigira Patrick akaza kuba ari umusifuzi wa kane. Goli 16.
Wakati alikuwa anachezea timu ya Mukura Victory Sport.
Asante. Tanange huu unaanza, ananyang'anya mpira na kwenda nani, namwona ni Medi, piga shuti lakini wanamkuta goalkeeper Shemimana Jean Claude anasimama vizuri. Haya haya, mpira umetoka nje. Miaka 5, 85 hadi 90 alikuwa anacheza na wachezaji wenzake kama Zamani Mogera kwa jina maarufu The Golden Boy, mshambuliaji mkali sana wa Simba. Wakati huyo bwana kocha wa Gicumbi alikuwa anafahamika kwa jina Kipozi. Unajua ukiwa kocha na uliwahi kuwa mchezaji inasaidia zaidi.
Inasaidia sana kwani we ukiwa uliwahi kucheza mpira unajua ni nini ambacho kinahitajika kusema upate alama tatu za mchezo.
Aya, panda ndani, leta cross lakini nje.
Kona
Kona ya kwanza upande wa Polisi anapata, ilikuwa cross nzuri
nzuri kabisa kutoka kwa mshambuliaji Dani Usengimana.
Lakini pia huyo beki dhamana kabisa huyo Afrodis amefanya vizuri. Kona ya kwanza anakwenda kupiga Jean Marie pera na punch huyo, control vizuri Mirafa, jaribu chenga moja mbili, Sena analeta, ana punch mpira ni hatari, lakini Edi ananyang'anya na Mudei Suleiman, kijana huyu nambari 7 mgongoni, ameshatoa nafasi tatu za kufunga magoli kama assist tatu. Haya, Muvandimwe Tanzi cross, goal! Kitego cyiza cyane uyu musore Dani Usengimana amaze gutsinda ibitego bitatu mu mikino ine. Centre nziza cyane, ariko ngira nganga urebye Jide ashobora kuba yamuhaye umwanya.
Egide yamuhaye umwanya, we yashatse gukontorora uburyo Danateramo umupira mu gihe yagombye kumutanga uriya mupira. Egide rwose yarangayeho gatoya hamwe na experience yiwe n'umukinnyi twatekerezaga yuko nibura yakora akazi karenze akakoze.
Mfungaji huyo, hii ni bao lake la tatu katika mechi nne za ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Kumbuka mwaka jana yeye ndiye alikuwa mfungaji bora baada ya kufunga mabao 16. Haya, Kana anatoa pasi, anampa Modei Suleiman, anaondosha kwa mwenzake Rashid Mtebi, mchezaji wa kigeni kutoka Uganda, huyo mshambuliaji kutoka Uganda. Mpira unarusha, Kanan analeta cross, lakini hamna mtu, hamna mtu. Haya, wapanda vijana hao kwenda Jafet katikati mwa uwanja, Mirafa Meri pembeni, anampa mwenzake na mwana ni Dani Usengimana, toa kwa mwenzake Jean Paul, leta cross, goal!
Alek.
Micho Justin anaonekana kwamba amerudi kwa hizo nzuri za siku nzuri zake Micho.
Kwa kweli kijana huyo.
Haya, control nzuri sana.
Funga bao nzuri kabisa.
Mwaka jana alikuwa anaichezea timu ya AS Kigali, lakini hatukuona kazi yoyote aliifanyia timu ya AS Kigali.
Kutoka timu ya Rayon Sport anapanda Jafet. Jafet ana mpira, anasukuma kwa nani pale, namuona Jean Paul. Ilikuwa hatari bado, pigwa ngwara. Goalkeeper naye anaambia jameni, simameni vizuri. Namuona mchezaji Hussein naye anamwambia sogea hapo karibu. Medi piga hatua moja, leta cross, lakini ni hatari. Goalkeeper na upanchi hapa. Kona ya sita, kona ya sita upande wa Polisi. Aise, mpira huu goalkeeper amefanya kazi kubwa kabisa. Upande mwe basi kipenga cha kumaliza kipindi cha kwanza kinalia. Kipenga cha kumaliza kipindi cha kwanza kinalia ili aweze kupata tuzo la magoli. Haya, ukoroni kwa igice cya mbere kirangiye ibitego bibiri ikipe ya Polisi, Gicumbi ubusa, mu gihe possession de la balle ari 63, ball possession ni asilimia 63. Mpira kwa Micho Vava, wanafanya mabadiliko upande wa Ejide. Ejide acyagenda cyeja akantu keza rero katurebe Mutebi wapi?
Yatinze kutera, Nzarora yari yamaze kugeraho, bitagira icyo bimara, washatse kuroba ntibishoboka, wanashota ntibishoboka. Aya, iriya ntambwe yindi yongereyeho, iyi ntambwe iyo ngiyi atayishyiraho rwose, yari iyo ahita atera umupira direct byari guhita igitego cyari guhita kijyamo.
Hegman Jafet Morora, kijana huyu Jafet ameisaidia sana timu yake. Haya, anakwenda counter attack, anakwenda Mutebi Rashid, goal wapi? Anakosea kabisa kijana huyu. Hussein anazuia mpira unarushwa juu. Haya, anapiga lakini mbaya sana. Punde si punde refa atapuliza kipenga cha kumaliza mpambano huu. Mpira unamalizika. Tanangiwa leo kati ya timu ya Polisi na timu ya Gicumbi unamalizika. Umukino ukaba urangiye ikipe ya Polisi FC yegukanye intsinzi y'ibitego 2-0. Utoza Seninga akaba agenda ashimira abakinnyi be ati mwabyitwayemo kigabo, mu gihe Baraka Hussein nawe ababwira ati pole ntako mutagize. Uko rero statistique zibigaragaza n'ibitego bibiri nk'uko murimo mubibona ku busa bw'ikipe ya Gicumbi. Possession de la balle 68%, mu gihe ikipe ya Gicumbi ifite 32.